Marian. Marian. Marian.
Mwanaume na yeye kelele kila siku. Sasa naitania nini? Hey?
Marian.
Wasemaje?
Marian.
Wasumbua.
Marian.
Huwezi sema bila kuitana.
Uko wapi?
Haya.
Umetoka wapi saa hii?
Nimetoka kwenye chama.
Kwenye chama. Chama kitu gani? Kila wakati chama, chama, kila wakati. Eh?
Tulikuwa kule tukimwombea yule dada Florence.
Kumwombea kitu gani?
Hii boma si imesimamishwa na maombi?
Kila siku maombi, kila siku ni maombi. Maombi kitu gani?
Usiniletee kelele. Ukitoka kwa wanawake wako unakuja kunivuruga mimi. Hebu keti ama uondoke uende.
Unajua nimekula nini tangu asubuhi? Nimetoka kazini.
Huna mikono.
Eh? Naitana hata uitiki.
Hiyo 50 bob yako uliacha hapa asubuhi ndio itanunua mkate, inunue chai na inunue sapa ukuje ule.
Kwa nini hujanunua na hiyo hela nilikupatia chakula?
50 bob.
Eh?
50 itanunua nini? Ina mafuta itanunua nini?
Eh?
Hey.
Hata nyumba yenyewe ni chafu.
Ungeosha na mikono, ungefua.
Hujanifulia. Eh?
Ulioa maid ama ulioa bibi?
Eh? Hata nimelipa mahari yangu, nimelipa ng'ombe zangu, ng'ombe 20.
Endea.
Eh?
Ungeacha moja ikufulie nguo, eh? Msinisumbue.
Kama hivi kwa leo, wacha nisiongee chochote kwa sababu.
Ungeacha ng'ombe moja ioshe ifue.
Eh?
Huku nitoa kwetu nije nifue. Digrii 3 mimi niingie jikoni nipike. Hey, hey. Kwa kuwa
Tafadhali hapana jaribu Kenya.
sipiki. Tafuta maid ama ujifanyie kazi hapa.
Kulingana na mimi sina maoni, sina maoni kabisa.
Ti maombi.
Maombi nayo nitaenda asubuhi 6, niende saa 7 na niende ya jioni.
Eh? Hujui hapa ni kwangu.
Kwa taarifa yako, lazima niende.
Hujui hapa ni kwangu.
Ni kwako nalipa rent bado.
Si nimekulipia mahari?
Endea, hata wanakijiji wanalalamika. Niliolewa na mwanaume ama ni nini? Mtu ajui kazi za jikoni ni kusaidiana. Kila kitu ni kusaidiana, unataka upate umefanyiwa. Nani wako hapa wa kufanya kazi? Hey.
Kazi ni kurandaranda tu.
Nitarandaranda.
Kila mahali maombi.
Maombi kila siku. Hii boma imesimamishwa na maombi.
Sasa Sister Veronica nilikuwa nimewatuma kwake, mlienda mkafika kweli?
Hey, ni mtu asiniletee.
Tulienda kwa Sister Veronica.
Uko na nguvu si ufanye kazi zako, hey?
Nakwambia shamba ananunua, gari ananunua. Na hata nilikuwa nimeona, alikuwa ameniambia ni juzi, juzi alikuwa ameniambia mtoto wake mwenye alimaliza form 4 alipata B+.
Mwanaume una akili, una
Wow.
Usisahau kumwambia alete fungu la 10 kanisani.
akili.
Oh. Sawa, acha tukamuone, tukamjulie hali, tutajua mtu.
Hodi.
Ah, karibu.
Dada Veronica, jameni unapotea kanisani.
Niko. Dadangu, karibu. Mtumishi nabii.
Oh, umebarikiwa shada bagala she, umebarikiwa, you are very blessed.
Nabii. Woo! Leo nimebarikiwa, umekanyaga kwenye nyumba yangu.
Yeah, you are very
Sisi hatuna nguvu, sisi hatuna nguvu yoyote.
blessed.
Hey, karibu sana.
Thank you very much.
Karibu, karibu.
Thank you, thank you, thank you.
Karibu na ubarikiwe.
Thank you.
Karibu.
Thank you.
Karibu kiti.
Asante.
Hebu amka wewe usonge.
How do you say that?
Sasa leo tumeamua kukutembelea. Venye unatuona hivi, tunatoka sahi kwa mlima. Tulikuwa tumeenda kufunga na kuomba na with my daughters, unawaona?
Yeah.
Ya, tunatoka kwa mlima tukasema acha tupitie hapa kwa sababu maombi yenye tulikuwa tunaomba tumeonyeshwa wewe. Ya, sasa Mungu ananionyesha umenunua gari. Ya, alafu nasikia umepata promotion kwa kazi.
Hey, kidogo pasta, kidogo nabii.
Ya, ya.
Acha nikuletee kinywaji, ufai uongee bure hapa.
Asante sana. Ha.
Ah, asante sana.
Karibu, karibu, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu, umebarikiwa.
Asante, hata umebarikiwa.
Karibu, karibu nabii.
Ya, umebarikiwa sana.
Kuna maamri hapa matamu.
Nimeshukuru, nimeshukuru.
Karibu.
Ya.
Yote kwa ajili yako nabii.
Ya, asante. Ya.
Hehe.
Sasa unajua Mungu ananiambia kwamba wewe sasa, wewe sasa si mtu wa kununua magari.
He.
Umepita level ya kununua magari. Wewe ni mtu wa mandege.
Hey, amen.
Itakuwaje?
Sasa venye umenunua,
Itakuwaje?
Hehe.
si vyema uone mtumishi, nabii wa Mungu akitembea mguu na wewe una nini, si unaona?
Hey. Hehe.
Ya, sasa hiyo gari patia nabii wa Mungu atembee nayo, si vyema akanyage chini kwa matope. Na wewe sasa ukitoa gari kwa nabii utanunua ndege.
Tuna give up mwaka ya kesho, wewe endelea kupokea, sisi tumeokopa.
Ai.
Umebarikiwa.
Umebarikiwa sana.
Nitanunua ndege. Oh, ya, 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 ya.
Asante.
Ndio hizi hapa funguo.
Ya. Hebu piga magoti kwanza tukuombe.
Hey.
Oh, shadabakatakateko sekataya osa. Yeah. Shaka mazika bayanta yeseweze bosa.
Yes.
You are very blessed in the name of Jesus.
We.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hii nini
Hebu
Hey.
natendeka kwangu?
mbariki.
Eh?
Ni maombi, ni maombi.
Mnafanya nini hapa?
Ni maombi.
Hujui hapa ni kwangu?
Nani anakwao? Nani anakwao?
Hapana, lakini mnafanya mambo mengine ambayo haistahili mahali hapa. Hapa ni kwangu.
Hapa ni kwangu pia. Simheshimu nabii, heshimu mafuta ya Bwana. Hata nikiguza sifai.
Hata toka hata kwangu.
Keti, keti, nabii, nabii, kuja, usiende.
Toka kwangu. Mnafanya nini kwangu?
Usiende nabii.
Itakuwaje?
Unafutwa.
Itakuwaje?
Tunaondoka, tunaondoka. Pole.
Usiondoke, usiende, usiende.
Eh? Unafutwa miguu kama nani kwangu? Toka, toka kwangu, toka kwangu, enda kwangu.
Achana na nabii.
Msisahau soda. Mkuje na soda, mkuje na soda.
Achana na nabii.
Yeah.
Hivi wewe mwanaume nakwambianga akili una. Ona vile umeniaibisha wewe.
Sasa nini mnafanya nini? Eh? Mnafanya nini kwangu?
Unaniaibisha kwa wadada wa kanisa kwa nini?
Mnafanya nini kwangu?
Vivianas!
Unaniaibisha.
Vivianas!
Mafuta gani hayo?
Mwanaume nakwambianga sijui niliolewa na mto. Hii ni nini? Unakuanga na visirani hazina maana.
Praise God. The moral lesson of our story is that wife, you should be submissive to your husband. Know the place of a pastor and a husband in your life. Stay blessed.
Amen.